Ninachokuelezea, mume wake Amina alikuja hapa na amekuja anafoka kweli kweli, na angekukuta hapa sijui ingekuwaje. Analalamika unatembea na mke wake.
Wewe umeamini?
Nakosaje kuamini mume wangu? Nyumbani unanirudia usiku, nikikugusa unaniambia nikuache umechoka. Pesa za matumizi uniachii kama zamani. Sasa leo ndo nimekuja kupata uhakika kwa nini unanifanyia hayo, kumbe kwa sababu ya Amina.
Sikiliza nikwambie, mimi najua kila kitu kinachoendelea. Na huyo hapa mpaka leo umeamua kusema kweli, nimekubali watu wanavyosema huko mtaani. Leo ndo nimeamini kwa kuwa wewe umenithibitishia mwenyewe. Kwa sababu yule bwana nimeambiwa wewe una mahusiano naye. Eh? Mimi nimeambiwa wewe yule una mahusiano naye. Alafu naambiwa kabisa huwa anakujaga hapa nyumbani kwangu. Leo nathibitishia kwa mdomo wako, si ndio?
Mimi?
Wewe ndio, kwani mimi naongea na nani?
Mume wangu, muogope Mungu. Unazuia nisije nikasema maovu yako. Hivi mtu kweli mume wake unafikiri mume wake Amina unafikiri chizi? Amevuka nyumba ngapi mume wangu mpaka anakuja hapa? Yaani saa hizi nakwambia unaanza kuniambia tena mimi natembea na mume wake Amina.
Mume wake Amina. Sikiliza nikwambie mke wangu. Mimi sio chizi. Mimi nina akili zangu timamu. Na najua ninachokifanya. Ili nilijua lazima litatokea. Kwa hiyo mimi nimeamini kwamba mke wangu unanisaliti. Na yule kijana mimi ndo nakwambia ukweli, huyo mume wa Amina kazi anayo. Mimi siwezi kuvumilia, mimi sio mjinga. Asinichukulie mimi fala.
Oya mjomba. Nyumbani kimenuka mwanangu. Yaani hapa nilipo mimi mwenyewe sielewi, nimekuta bonge la nkolo anje. Yule nani yule Amina yule. Yule basha yake mwanangu sikaja kumchana makavu mama mtu. Kwa kusema mimi naruka na mkewe. Mwanangu bonge latifu. Lakini kama unavyonijua baba yako, nimeweka kifuani nimeshusha chini. Mama mtu kashusha pressure, nimempangilia misondo kaelewa. Unajua? Lakini sasa ninachokiwaza ule mwamba kawaza nini? Kwani asije kunikabili mwenyewe?
Yule hawezi kukabili wewe kwa sababu yule wewe hakuwezi kwa chochote, kwa kuongea, kwa nguvu, kwa lolote, yule anakuhofia. Sasa kukufuata wewe kitu kigumu sana, ila akaona sasa mnyonge wangu ni nani? Akasema mnyonge wangu hapa ni mkewe Kufinya. Ndio maana akamfuata mama mtu akampangilia hivyo, kwa sababu anajua kabisa akimfuata mama mtu akimpa mindombolo lazima akufuate wewe.
Unaona sasa nilipomchinjia mama mtu, nikaambia nyinyi mna jambo lenu. Sema mimi hapo naniambia kwa sababu unajua lazima nitajua. Lakini nyinyi mna jambo lenu, mnawezekana nyinyi mnatakana. Mama mtu kumwambia vile nikamwona kapayuka kidogo kawa mnyonge. Kaambia sasa habari hizo za kijinga sitaki. Ndio nikampangilia misondo kanielewa. Sasa wewe unahisi mimi nifanyeje? Na wewe ndo mwanangu, na wewe ndo na mshauri wangu huyu.
Ni kweli kabisa. Sasa ndugu yangu, labda mimi nikushauri kitu kimoja. Kwa sababu toka ulipotokea mpaka ulipofikia ushatembea na wengi sana sana. Mimi naona sasa ni muda wa kutulia, kumrudia Mungu, kukaa, kufanya ibada. Kwa sababu umri unakwenda huo.
Mungu katuambia sisi tuoe wanawake kuanzia watatu wanne. Si unajua? Sasa mimi ndo kwanza na mwanamke mmoja, natafuta nafasi ya mwanamke mwingine. Mimi mtafutaji sio malaya. Malaya mtu mwenye watu wake wanne alafu bado anatafuta wanawake wengine, huyo malaya. Lakini mimi baba, mimi mtafutaji.
Hebu nisikilize kwanza. Mimi nakuita malaya kwa sababu wewe kama mtafutaji toka ulivyoanza kutafuta, mbona wanawake wote unapita nao hujawaoa? Sasa ungeoa unaopita nao wote. Na ndio maana nakuita malaya. Sasa swala la utafutaji limetokana wapi?
Sikia nikwambie mwanangu, sio kila kazi unaofanya hela yake wewe inakutoboa katika maisha. Kuna hela zingine ukipata zinaishia kula tu. Kwa hata wanawake wanaoruka nao, sio kila mwanamke anatakiwa kuolewa. Wengine wakati unatafuta nasema hapa labda nikifika pale mahitaji yangu utayapata, unakuta hakuna, kwa siwezi kumchukua, inabidi nimwache aende nitafute mwingine. Ndio maana kuitwa mtafutaji.
Kwa hiyo nataka kuniambia katika kutafuta kwako wanawake wote uliopita nao bado hujampata ambaye anakidhi mahitaji yako au uliorithika naye?
Bado.
Kwa hiyo wote unaopita nao hawakufai.
Yaani vile vitu kadri umri unavyozidi kuongezeka, yani ndio vinavyozidi utamu. Kwa hiyo yani hapo unajikuta kila wakati unajua, yani kama nyimbo ya Zuchu yani.
Kwa hiyo unavyoona wewe, so unaenda mbele unarudi nyuma, si ndio?
Yaani hapo mimi ndo sijaelewa. Unajua Mungu ana siri kubwa. Unaona eh? Sasa kama Mungu ana siri kubwa, yani mimi mwenyewe najishangaa, yani unajua. Yaani wakati mwingine kila ninapokwenda leta, yani namba zinavyozidi kusonga mbele, yale mambo yanazidi kurudi nyuma yani. Unajua? Sasa Kwanza kwenye swala hilo tuachane nalo. Sasa hapa wewe utanisaidiaje ndugu yangu? Kwa sababu ujue wewe ni mimi ndo msiri wangu, afu wewe ndo kila kitu, afu wewe ndo jambazi langu ujue.
Sasa cha msingi hapa cha kukushauri, huu ni wakati kwa ulipofikia wewe kumrudia Mungu, kutafuta utulivu, kuishi na familia yako vizuri kwa amani, ili kulinda familia yako.
Kweli mzungu wewe bado upeo wako wa kufikiria mdogo kishenzi mwanangu. Hivyo nafikiria hata wale wa mashehe wanaoshinda misikitini wale, swala hilo wanafikiria wafanye, wale wanafanya, isipokuwa ndio maana unaona wanao wake watatu wanne kwa sababu hiyo. Wewe unafikiri kwa sababu gani?
Kwa hiyo mpaka wale mashehe nao wanakuwa watafutaji wale.
Sasa ukiniambia swala la kuacha hivyo vitu, hapo ndo nichanganya. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Labda niambie njia nyingine ya kufanya, au sio? Lakini sio kuniambia kuacha, hiyo itakuwa ngumu baba.
Bwana, sasa nisikilize, mimi acha nikuache bwana, kwa sababu wewe maneno malizi wewe.
Haina shida baba.
Lakini mimi kwanza leo nakuta mtafutaji.
Siku mbili sasa shoga yangu.
Salama za kwako.
Sasa umeadimika hadi leo nikasema aka. Ngoja tu nijitoe niende huko kwa nikamuone bibie yupo au kasafiri.
Nipo ndugu yangu, niende wapi? Sijatoka kwenda huko kote, niko hapa hapa.
Niambie.
Shoga yangu. Yaani sijui hata nianzie wapi. Ndoa yangu mwenzio.
Kuna nini?
Yaani huwezi kuamini mume wangu amebadilika. Hata sijui amepatwa na kitu gani.
Shemeji yangu Kufinya huyu namjua mimi.
Huyo huyo Kufinya unayemjua wewe. Na amebadilika. Anarudi usiku. Yaani ukimgusa anakwambia nimechoka. Isitoshe hela ya matumizi tu nyumbani kwake imekuwa shida.
Ndio kabadilika kiasi hicho.
Sasa yoyote 9 10 sasa. Yaani kama mmefanya kupishana hapa na mumewe Amina. Yaani mumewe Amina kaondoka sasa hivi. Amekuja anafoka baba, ametoa macho hatari. Anasema Kufinya anatembea na mkewe. Unajua nimechoka.
Hayo mazito.
Unajua nimevurugwa. Yaani mpaka najiuliza au ndio maana mume wangu anarudi usiku? Au ndio maana niachie hela matumizi kwa sababu ya kutembea na Amina? Unajua yule baba ametukana. Sijui angemkuta angekuwa.
Yaani hapa niliona kusema kutembea na Amina. Sidhani. Mimi naloliona hapo kubwa labda hiyo kuchelewa kurudi na kutokuachia hela matumizi. Lakini la kusema kutembea na Amina alinyingi kabisa katika kichwa changu.
Yaani kiukweli mimi mume wangu namwamini. Kwa yule baba leo jinsi alivyokuja na vile alivyofoka foka akatukana nini, sijui angemkuta angekuwaje. Lakini mimi sina imani kama kweli mume wangu anaweza katembea na Amina. Hapa kitu kinachoniumiza kichwa kitu hiki. Kwa nini anachelewa tu kurudi mume wangu? Na kuhusiana na swala zima la matumizi hapa nyumbani. Yaani hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi kinaniumiza kichwa. Lakini swala la kutembea na Amina, mimi mume wangu namkatalia.
Pole sana shoga yangu. Na mimi niseme tu labda kuna vitu tu kidogo, unajua maisha tu kuna muda yanabadilika. Kwa sababu ndoa yenu naijua vizuri mwenyewe na kufahamu muda na hata shemeji nafahamu muda. Niseme tu hizo ni changamoto tu za maisha. Unajua maisha kuna muda yanabadilika. Alafu pia unajua kuna binadamu wengine hawapendi kupata kwa wenzao eh? Ushaona tu mnakula, mnashiba, sijui mnaelewana nini, mtu ataanza maneno maneno. Mimi niseme tu pole, lakini pia jaribu tu kuongea tu na shemeji vizuri. Kaa naye, ongea naye, ataisha hayo. Unajua ndoa zote zina changamoto. Na ndio maana siku zote tunaambiwa tujenge nyumba tujistiri.
Hilo nalo neno.
Haya bwana, acha mimi niende. Sijui ndio tutaonana kwenye vikoba tena.
Tutaonana huko huko.
Haya.
Karibu mwaya.
Sikiliza nikwambie. Yaani hiki ninachokueleza sio kama masiala, yaani ni kitu cha kweli. Shemeji, tukiachilia mambo yote, yaani mimi nimetokea kukupenda sana na nakuomba shemeji yangu uwe mpenzi wangu. Yaani nimeona ni bora nikwambie ukweli, kwa sababu nafasi kama hii nilikuwa naitafuta muda mrefu sana.
Na leo nimeipata, namshukuru Mungu kwa kweli.
Hey, kweli ukistaajabu wa Musa utaona Firauni. Yaani shemeji wako kunitongoza mimi kweli?
Sasa kwani kosa langu liko wapi? Wewe sio mwanamke? Wewe mwanamke. Alafu unajua mwanamke wewe, hii ni mwanamke ambaye umeumbwa ukaumbika. Unajua wewe mzuri, yani jicho lako hivi nikikuangalia, basi mwenzako nakaaga na kuvutiaga taswira. Yaani naona kama utanikubalia, utaenjoy sana kusema ukweli.
Hata kama, lakini shemeji, jua wazi mimi na mkeo ni marafiki hivi kabisa. Na sio rafiki tu tena, zaidi hata ya ndugu. Mimi kweli nitembee na wewe hivi ulimwengu mzima utanionaje mimi? Si nitakuwa mtu wa ajabu jamani?
Ha. Unajua unapokuwa unaniita shemeji, kwanza tukikutana mimi na wewe, swala la ushemeji sitaki hata kulisikia. Usiniite shemeji. Kwani unaniita shemeji? Wewe mimi niite tu Kufinya, ndo jina langu hivyo. Alafu kitu kingine, hebu kama unasikilizaga hii miziki ya sasa hivi wanaimba wanaopenda upenda kukaa au kunyonywa vidukwa, eh? Kuna mwanamuziki mmoja ameimba mashairi yake anasema hakunaga ushemeji tunakulaga. Yaani ile nyimbo mwenzako huwaga naipenda sana. Alafu yale mashairi yamenikaa sana kichwani. Kwa hiyo mimi nikuombe tu wewe nikubalie ombi langu, eh?
Hey, hii ya leo kali. Shemeji, mimi sihitaji. Sihitaji kabisa hayo mambo. Tena sijayazoea. Na kuheshimu unaniheshimu na mke wako tunaheshimiana. Naomba iendelee hivyo hivyo, shemeji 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 basi. Lakini mambo ya kufikia huko tena mimi nije kutembea na wewe aka sitaki.
Wewe kwani kitu gani ambacho usichokielewa? Lakini hata kuna misemo ya Waswahili wanasema kitu kizuri kula na ndugu yako. Unaona bwana?
Shemeji usinishike. Usinishike tena, naomba tuheshimiane. Tuheshimiane kabisa. Kama ninavyomheshimu mkeo na kama ulivyokuwa unaniheshimu siku zote. Mimi sipo kihivyo. Kwanza na ukiendelea kunifatafata jua wazi kabisa naweza nikamwambia hata mkeo.
Ah,
Na hapa kwanza unavyoniona nimetoka kwa mkeo na kanisimulia kuhusu madhaifu yako yote, unachelewa kurudi na mambo yako mengi kanisimulia. Sina hata haja. Yaani sina haja kabisa.
Sawa, mimi wewe hataki kwambia kama nachelewa kurudi nyumbani, yupo sahihi. Mimi sirudi nyumbani kwa sababu mke wangu hayupo romantiki. Mke wangu sio mzuri. Eh? Na unajua kurudi nyumbani unarudi mapema kwa sababu ukienda unapata unachokihitaji. Mke wangu ana mapungufu yake. Vitu ninavyohitaji mimi mke wangu hana. Eh? Mimi nahitaji mtoto kama wewe. Mtoto angalia, ukibonyea hivi, ukicheka kidogo kuna kidimpo nini. Unajua, yani mimi kwangu nakuwa burudani kabisa, hata kukuangalia muda wote napenda nikuangalie.
Mimi nimeshamaliza. Nimesema sihitaji mahusiano na wewe. Na kwanza ukiniendelea kunisumbua nitamwambia mke wako kinaga ubaga, sitamficha hata kitu. Naomba ishie hapo hapo. Shemeji, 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 nimemaliza na nishakwambia ukiendelea kunifuatilia mkeo unamwambia kinaga ubaga.
Sasa mbona unaondoka kati mimi sijamaliza, eh? Shemeji, mimi nilikuwa nakutania bwana. Sasa mtu kukutania kidogo tu ndo unakasirika unakuwa kama hivyo. Sasa mimi sipokutania nikamtanie nani bwana?
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Hey, jamani Mwasha. Jamani karibu.
Jamani.
Jamani Korondo umenikumbuka.
Umenenepa.
Nimelizika mwenzako na miogo ya kwetu huko. Nana umekonda ndugu yangu.
Shoga yangu nafanya diet nagombania umisi.
We. Ah, karibu nimekumisi.
Asante, unishinde mimi. Yaani.
Karibu jisikie uko nyumbani.
Samahani. Kwa majina naitwa Inspector Kufinya. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Maimuna.
Oh, Maimuna.
Una jina zuri kama wewe mwenyewe. Maimuna. Mimi ni askari, nimetokea askari wa kanda na tumekuja huku kikazi, na nipo kwenye kikosi cha operation maalum ya kutafuta wauza bangi, wauza pombe haramu pamoja na majambazi, kwa sababu tumesikia wamevamia kwenye hiki kijiji. Kama unawajua, nilikuwa naomba ushirikiano wako.
Mimi mwenyewe huku mgeni, hata sifahamu vizuri.
Wewe ni mgeni huku, umekuja kutembea kwa wazazi ama umekuja kufanya nini?
Nimefikia hapo mbele kwa rafiki yangu.
Basi tuachane na hayo Maimuna. Unajua kiukweli kabisa Maimuna, kwa jinsi ulivyo, mwanaume yoyote aliyekamilika akikuona lazima ashtuke. Hata mimi binafsi nimeshtuka, na nikueleze tu kilichopo moyoni kwangu, mimi nimetokea kukupenda sana na natamani uwe mpenzi wangu.
Mimi?
Hey, wewe au wewe hutaki kupendwa?
Umenipendea nini hapa?
Unajua, labda nikwambie, unajua wewe ni mwanamke fulani, unajua jinsi ulivyo, ni wanawake wachache sana wenye haiba kama yako. Unajua kuna wanawake na picha za wanawake, lakini wewe kwenye picha umepitiliza. Wewe sasa umekuwa mwanamke kamili, kwa sababu kwanza una swaga fulani, unajua swaga ile la kinyama ilivyo, afu nyumba na zifeel kinyama. Sasa cha msingi ambacho mimi nakiona, kama vipi tuondoke tukatafute sehemu ili tukae tupumzike, tuzungumze zaidi.
Kwa sasa haitowezekana, maana kuna sehemu na yapo.
Sawa, sababu siwezi kukuzuia au siwezi kukuharibia ratiba yako, lakini hivi mimi nikikuhitaji wewe nakupataje sasa?
Labda nikupe mawasiliano tu.
Namba yangu hiyo, ila naomba unibipu ili na mimi nipate namba yako.
Sawa.
Ndio hii mwisho 31. Haya basi sawa. Kwa hiyo hivyo ndo ninavyokuambia. Unajua mimi kama nitakupata wewe, unajua mimi nakuhakikishia nitakubadilishia maisha. Yaani nitakufanya upendeze zaidi ya hapo ulipo. Alafu hata hivi ninavyokuona unakimbia kimbia kwa mguu, wewe huna hadhi hiyo. Yaani tukikubaliana nitakuchukua nikupeleke showroom ukachague gari unayotaka wewe ya kutembelea. Tena gari inayoendana na wewe. Maanake sio gari bora gari. Unajua?
Sawa basi.
Waleki. Yule mtoto mwanangu piskali. Hivi hapa nikitoka hapa na kwenda kwa mwanangu Mizugu. Naenda kumwambia mwanangu kijijini nimeingia piskali ya hatari. Alafu mimi mwenyewe ndo mzee mzima nishaiweka kifuani. Nishashusha mpira chini. Yaani hapa bado kucheka na nyavu tu hapa. Sema na mimi uongo wangu mwingine utakuja kunijaribu siku. Hivi mimi na magari wapi na baskeli sina kulaleki. Yule akaisha yule.
Shoga yangu.
Niambie.
Vipi?
Safi kwema?
Kwema za tangia siku ile?
Nzuri mzima.
Mimi mzima namshukuru Mungu.
Watu wapi?
Shoga yangu natoka zangu huko bondeni huko. Naendeleaje?
Nashukuru sasa hivi. Yaani tunaendelea vizuri kabisa, ushauri wako nimeufanyia kazi. Yaani sasa hivi ana nafuu kabisa mume wangu. Mimi nina amani kidogo, naanza kufarijika.
Jambo la heri shoga yangu. Lakini yani naomba tu samahani unisamehe kwa hiki nitakachokwambia. Basi siku ile tunapotoka pale kwako, nimepita hapa kwa mama Mwaju hapa, kijiacha hapa nataka nitoke barabarani. Singekutana na shemeji.
Ndio.
Yaani nimekutana pale na shemeji Kufinya. Shogangu kanitongoza.
Finya huyu huyu mume wangu mimi.
Ndio shogangu, yaani manake nilistuka na nilistaajabu. Nikamuuliza mara mbili mbili, shemeji, wewe kweli kunitongoza mimi? Yaani kanitongoza na nikamwambia shemeji, mimi uchafu kama huo mimi siwezi. Yaani siwezi kabisa, kwa sababu mimi na mkeo tunajuana siku nyingi na si urafiki tu, sisi ni ndugu wa muda mrefu. Huwezi leo ukaja kunitongoza mimi. Anaambia oh, sijui haina mashida, sijui haina nini, unasikia hizo nyimbo za vijana, sijui anazoimba, sijui kuna shemeji tunakula. Nikamwambia hata kama kula sio kwangu shemeji. Mimi mke wako namjua vizuri na miaka mingi na tunaheshimiana, siwezi nikafanya kitu kama hicho.
Mimi mume wangu mwenzio sija na matatizo gani? Sasa kama amefikia hatua ya kukutongoza wewe, ndo naanza kupata picha na kuamini maneno ya mumewe Amina. Kumbe alikuwa yuko sahihi kabisa kwamba mume wangu Kufinya ametembea na Amina. Kama aliweza kuja kukutongoza wewe na anajua kabisa kwamba wewe ni shoga, yani wewe sio shoga, wewe ni ndugu yangu, anakuja kukutongoza, atamwacha Amina?
Yaani ndo hapo shoga yangu. Nimekaa manake mwenyewe nimefika nyumbani sijalala, yani nikawa tu nafikiria hivi hiki nilichokiona leo ni cha ukweli au naota au chulo? Kwa sababu mimi Kufinya tunatambuana muda na wewe tunajuana muda. Kweli leo kunifanyia kama hivi mimi? Hivi na mimi nimekuja kukwambia tu kwa sababu wewe tu shoga yangu umenifika hapa. Nikasema mimi sitalinyamaza, na nilimwambia kabisa mimi shemeji nitaenda kumwambia mkeo.
Mimi niseme asante kwa kuniambia. Asa Najma, jifikirie wewe unanijua mimi na ni rafiki yako kama ndugu yako, umekuja kuniambia. Hem, niambie anatongoza wanawake wangapi kwa siku? Anafanya uchafu wa aina gani mume wangu? Sijui ana nini, sijui.
Lakini sasa ninachokuomba, nimekwambia hata tuache hapo. Sasa tena ukifika huko tena ukaanza tena oh, mie sijui Najma kaniambia hivi kaniambia hivi, shogangu akaja kunifuata na mtu wenyewe ule unamjua alivyokuwa mkorofi. Yasije kuwa makubwa hapa. Akaja kunifuata mimi ndugu yangu, jasho panga mkononi aka. Kama utaweza kwenda kumwambia, kamwambia jua jinsi gani ya kumwambia. Huwezi shogangu, bora tu yavumilie.
Sikia nikwambie kitu kimoja Najma. Wewe ni rafiki yangu, lakini pia wewe ni sawasawa na ndugu yangu. Mimi kumwambia lazima nimwambie, kwa sababu ni uchafu na tabia ambayo ananifanyia hata sijaipenda. Mimi nitakwenda kuongea naye, ila wala sitakutaja. Yaani hilo nakuhakikishia, ondoa hofu kabisa, na nakuthibitishia sikutaji, kwa sababu nikikutaja leo atakuja kufanyia balaa. Siku nyingine mimi kuna kitu nitapata kweli?
Hamna, sitakwambia, nitakuacha tu shogangu, nakalia mavi ninakaa tu kimya, maanake ukimwambia hapo ataanza
Sikutaji, sikutaji kabisa Najma.
Maana ndio sababu ukisema hapo itakuwa shida. Ah, nitakaa nalo hapa.
Wala siwezi kukutaja.
Basi sawa ndugu yangu, nenda tu kajue jinsi gani ya kumwambia, lakini ndio hivyo tena. Tumeongea tu ya hapa tena, usije kunitaja huko mambo yakaharibika. Basi ndio hivyo. Acha tu mimi niende.
Haya, ngoja mimi niende zangu.
Haya mwaya.
Haya bwana.
Haya.
Halo. Yaani dada, leo nina bonge la furaha.
Na kweli naona tu kwenye macho yako na furaha. Ah, nifurahishe na mimi nifurahi.
Yaani dada, nimetoka huko, nimekutana na handsome boy hatari.
Kwa hiyo furaha yote unafurahia umekutana na handsome boy.
Eh.
Hey. Mwasha ndugu yangu, mbona bado na mambo ya kitoto?
Nimekutana na mkaka sijawahi kukutana naye dunia mzima. Mkaka mzuri kapanda hewani. Ana kitambi fulani hivi. Si unajua?
We Costa kuniambia umekutana na handsome boy, sijui kitambi, sijui nini, sijui mrefu, kakutongoza
Mimi kaniambia ananipenda. Yaani sijui nikwambiaje, maana nina furaha ni mpaka najisikia joto.
hivi? Mwasha, kijiji hichi hichi ninachokijua mimi kuna polisi.
Eh, kwani hujawahi kusikia mpaka kuna polisi au hujawahi kumuona?
Subiri nikwambie kitu kimoja. Hapa kijijini kwetu akiingia mgeni wa aina yoyote, Huwaga zinapigwa goma. Jamani, kwa mwenyekiti kuna kikao, kwa mwenyekiti tunaenda, tunaambiwa kaja mgeni fulani. Watu kijiji kizima tunajua. Hasa iweje leo kijijini kwetu waingie polisi afu kijiji kizima tusijue?
Wewe umemuona kwanza? Kwanza anashawishi. Sawa, ana vipengele vyote vya kuitwa mwanaume. Yaani yule mwanaume, unajua mwanaume? Ah, yaani hapa ninapomtaja, yaani kuna kitu fulani vinakisikia. Yaani ukimuona mwenyewe unapagawa. Mzuri.
Hayo maisha ulichagulia sio. Kwanza amka, acha kupita njia ya kushoto inakupoteza. Pita njia ya kulia iliyonyooka. Mwache ndugu yangu. Yaani umekutana leo leo na mwanaume, leo leo umempenda, leo leo anakufurahisha. He!
Mimi kaniambia kuna watu wanawafuatilia, sijui wavuta bangi, sijui kitu gani. Yaani kaniambia mengi tu.
Mwasha, sio kila mwanaume anayekwambia anakupenda ana malengo na wewe au ana mapenzi ya dhati juu yako. Kuna wanaume wengine wanataka tu wapate wanachokitaka basi. Mwasha ndugu yangu, dunia hii wanaume wameisha. Dunia hii kuna wanaume wachache tu waaminifu. Umeona? Kwa hiyo sio kila mwanaume anakwambia nakupenda, ujue anakupenda. Wengine tu wanafurahisha midomo yao. Usiwe hivyo. Sawa. Alafu tena kitu kimoja. Leo hii umenijia huku ukiwa unacheka, lakini kesho utanijia huku ukiwa.
Ehe, sasa Mizugu, nataka nikupe taarifa new, yaani taarifa mpya kabisa. Unajua nini? Hey, mwanangu hapa kijijini kimekuja kisu, piskali ya kwenda, mtoto mzuri kama malaika. Mambo kwanza nimekufukuta napishana naye. Mzee mzima imani ikanishinda. Nikampiga mkono mtoto akafunga breki za mbele. Kimwangalia mtoto kaleta kama hali ya kutabasamu fulani hivi, kaona ngoja nijimalize. Baba umkwala wangu tu kwanza mimi nikajifanya inspector. Kitengo maalum sijui nini. Mtoto naomba nikamkuta anaanza kung'ata ng'ata kucha zake mara kainamia chini, nikaona mtoto kashaingia 18 kwenye 18 zangu.
Hebu ngoja kwanza. Yaani umejifanya polisi wewe?
Mimi askari.
Kwa muonekano wako huo.
Wewe usione hivi nimechomoa, nilichomekea. Hivi nimechomoa wakati wa kuja huku kwa furaha yangu, nasema naenda kwa mwanangu, nikaona hili shati sasa linanibana.
Eti ngoja kwanza.
Baba, nimepiga zoebu mwenzako sijui alijua buti la polisi, sijui hata kama miguuni kwenye kaniangalia. Yaani unapo alivyoondoka, nilivyokaa nikajitathmini, nikagundua kweli mimi kituko.
Na kweli mimi nimekubali wewe kituko.
Pale nikaingia na swaga za kuoa. Nikakuta mtoto mdogo anang'ata ng'ata kucha nini, mara anachimba chini. Nikamwambia na kwa kukuzilishia. Mimi sitaki kukuchezea. Tukikubaliana tuli jambo na kupeleka showroom ukachague gari.
Eh?
Chuma dala mfukoni sina. Lako ulijui. Yaani pale ndo mfano angetokea tu, bibi basi naomba tabuku. Sijui hata ningefanyaje.
Lakini mimi najua wewe huwezi kuishiwa. Wewe mzee wa nyambu. Ungepata nyambu nyingine ukaitumbukiza pale akaelewa.
Kwa hapo hapo mimi nisingeishiwa pale baba, ningemwambia huku mimi nimetumwa nipo na dola tu mifukoni. Mpaka tuende bill change. Kama hapo kwenye ningempiga kirungu kama una 2000 leta tufanye nauli. Tuende tukachange hela. Yaani hakika uone. Lakini sasa mwanangu, yule mtoto hatari. Yule mtoto baba nuksi. Huyo mtoto unajua anaitwa nani yule? Ehe. Huyo mtoto anaitwa Maimuna baba. Yaani Maimuna, Maimuna kweli. Kama ushasikiaga jini Maimuna, jini Maimuna. Inawezekana yule mtoto atakuwa jini. Mtoto mzuri, unajua mtoto mzuri kulaliki kanyoa hivi. Unajua yaani mtoto bwana yaani yule ana sifa zote za kike. Yaani yule hata kama kwa bahati mbaya mke wangu ananifumania, ananipiga makofi hivi. So anakasirika mwanangu, anakuta nimechukua chuma hata yeye mwenyewe haoni ndani. Anajua yeye kweli mume wangu unajua kuchagua.
Sasa mwanangu, watoto wazuri wote wanaofika kijijini hapa, yani wewe ndio unawawahi. Sisi tutaoa nani? Na wewe ushaoa, sisi ni mabachela, tunahitaji wake na sisi.
Sikia nikwambie wewe, mimi ndiyo sukari yao. Yaani mimi ndiyo sukari ya warembo wote. Yaani chuma chochote kitakapofika hapa kijijini kikiwa kikali, mpaka nikidhinishe mimi, afu ndo muje nyinyi.
Lakini kuna maradhi ndugu yangu.
We mtu ametoka huko, humjui katoka wapi, anaumwa nini, yukoje, ana shida gani? Kwa vile kwa muonekano wake wa nje tu tayari umeshamwamini mzuri, mrembo. Kuna wazuri wangapi hapa kijijini na tunawajua wagonjwa.
Sikiliza nikwambie. Yaani kwanza kwa jinsi ya muonekano wa yule mtoto, hata malazi yenyewe anamuogopa. Mimi ndo nakwambia ukweli. Mtoto mzuri ujue, yaani unajua unaongea tu. Alafu hayo malazi hawajaumbiwa mbuzi, tumeumbiwa sisi binadamu. Kwa hiyo usiogope. Sasa unahofia nini?
Wewe bwana, kwa hiyo ushajitoa mwanga kabisa, ushavaa mabomu, uko tayari hata kufa kwa sababu yake.
Ah, kwa mtoto yule? Ah, mbona fresh tu babu. Sio mimi yule, hata kama wewe. Wewe ngoja siku nikuonyeshe. Ndio utakapojua kwa kusema yeye kweli kufinya wewe sukari yao. Wewe vipi wewe? Wewe vipi?
Hamna.
Na kuona upo mnyonge, halafu nakuuliza unasema ah, nini maana yake sasa?
Ni kweli mume wangu, tatizo langu wewe ndo kukwambia. Lakini shida inakuja mara nyingi ninapokuambia mume wangu, wewe ni umekuwa mtu mkali na pia wala hutaki kuniamini. Ndio maana naona bora ninyamaze tu.
Sawa, unasema na kuagana kataa, unajisikia vibaya. Sasa usiponiambia mimi tatizo lako unategemea ukamwambie nani?
Hivi mume wangu, unakumbuka siku yetu tulikuwa tumekaa hapa nikakwambia kuhusiana na swala zima la mume wake Amina amekuja kulalamika unatembea na mke wake, lakini ukanikatalia kata kata, na mwisho wa siku ukanigeuzia kibao na kuniambia mimi natembea na mume wa Amina. Lakini leo amekuja tena na kuja kupata tena taarifa nyingine kabisa, yani za kuzidi kuniumiza. Kwa nini mume wangu unapenda kuniumiza? Mume wangu, kweli wewe kutembea tena na rafiki yangu? Unakwenda kumtongoza rafiki yangu Najma. Unakosa nini kwangu mume wangu? Unanidhalilisha kiasi hicho mimi mpaka lini?
Mke wangu, mimi sijataka tu kukwambia hili swala, ila kwa sababu ameanza, acha mimi nimalize. Ukiamua kuniamini niamini, na usipoamua kuniamini basi, lakini ukweli ndio huo. Unajua Najma ananisumbua sana mimi. Najma ananisumbua sana. Ninapozungumza na wewe, mwisho jana nimekutana naye njiani, kanisimamisha, kaniongelea vitu vingi sana, nikawa nashindwa kumuelewa. Na pia nilikuwa nashindwa kuja kukuambia wewe kwa sababu mi najua nyinyi urafiki wenu ulipo umetoka mbali. Alafu na mimi mwenyewe binafsi sijataka nikugombanishe wewe na yeye. Ndio maana nikaona lile jambo analoling'ang'ania yeye lipo ndani ya uwezo wangu na uwezo wa kulikataa, ndio maana nikaamua kukaa kimya. Lakini ukweli ni kwamba Najma kanifuata si chini ya mara 6. Anakuja anataka mimi, anataka au ananitaka kimapenzi. Tena anafikia kudiriki mpaka wewe kusema wewe kufinya, hebu niangalie mimi, umechukua ule mwanamke mrefu kama jini, eh? Ungenichukua mimi mfupi, sijui nini. Anaongea vitu vingi vibaya, tena anakuzungumzia vibaya sana Najma. Laiti ingekuwa amri yangu, ningekushauri tuachana kabisa urafiki na yeye, sio mtu mzuri kwako.
Kwa hiyo Najma ndo anakutaka wewe kimapenzi?
Nimekwambia sio mara moja wala sio mara mbili. Na laiti mimi ningekuwa malaya kama unavyonitafsiri wewe, mimi Najma ningekuwa nimeshatoka naye kitambo sana. Lakini msimamo wangu, kwa sababu mke wangu mimi nakupenda kwa dhati, nakupenda kutoka moyoni, Na wewe unafahamu hilo. Siwezi kufanya kitu kingine tofauti na hivyo. Na ndio maana Najma mpaka leo hii anapita anahangaika. Sasa nahisi amejua labda mimi sijui wewe nitakwambia, kwa hiyo ndo ameamua kuja kujikosha. Kwa sababu hiyo juzi jana tulivyokutana alivyoniambia nikamtolea maneno makali sana, na nikamwambia kabisa wewe mimi nitakuja kukuambia. Naona ndo kaogopa, kaamua kuwa yeye.
Kama mnaniweka njia panda. Asa nikuamini wewe mume wangu, nimwamini Najma?
Yaani wewe ukiamua kumwamini rafiki yako, muamini. Ila mimi hapa ushauri wangu, fanya uchunguzi, utabaini.
Sawa, mimi nakuamini mume wangu. Na unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda. Ila kama kweli ni Najma ndo anakutaka wewe kimapenzi, mume wangu, yaani naomba usimkubalie.
Mambo vipi? Uko wapi jeshi langu? Ha. Ha? Ah. Sasa mwanangu, mimi hapa kuna kimzoga nimekiokota mwanangu. Alafu mimi nilikuwa nataka nije geto, mimi nilikuwa najua upo geto. Si yule nilikuwa nimekupanga mwanangu, nikupangilia misondo. Yaani sasa hivi mwanangu kashaelekea kibla na nisubiri mimi tu. Sasa mimi nilikuwa najua upo geto nije. Sasa wewe na rafiki yangu upo huko inakuwaje? Si unataka kunikosesha mimi rafiki yangu? Hamna bwana, hapo na mambo hayo wewe utaacha lini bwana? Eh. Yaani ule mbuzi mwanangu kashafia kwa muuza supu. Yaani wewe mimi uniamini au? Ah. Si ndio hivyo? Yaani wewe ndio unataka kunikosesha mimi yani. Eh. Ah, nielekeze funguo ilipo. Eh. Eh. Ah, basi sawa, haina shida hiyo. Usiwe na wasiwasi. Ila mwanangu ukiwa unakuja inatakiwa unipigie simu. Maana si unajua yule mtoto naenda kumongopea lile geto langu lile. Ah, usijali babu, hivyo vitu vya kawaida tu. Eh. Kale kigeto lishalipata. Sasa ngoja nimpangilie misondo mwanamke mwenyewe. Nimalizane naye. Hello. Niambie Maimuna, mtoto mzuri. Afande hapa, Inspector Kufinya. Ah, kumbe ulisevu. Ehe, niambie. Mimi nilikuwa nataka tuonane. Eh. Ndio. Ah, kwa hiyo nikufuatia huko. Ah, kwa hiyo nikifika hapo basi sawa, usijali wala mimi nakufuata mpenzi wangu. Basi sawa, mimi nikishakaribia maeneo hayo nitakupigia simu. Nipe kama dakika 5 6 hivi nahisi nitakuwa nimefika. Niambie mpenzi wangu, nikuletee zawadi gani? Ah, Big Bomb. Ah, sasa Big Bomb mpaka uombe, mimi sina kuletea tu. Unafikiri mimi nataka tuonana ili nikupe nini? Haya, sawa basi. Kama dakika 5 6 nitakuwa nimefika hapo. Haya.
Haya, niambie, maana nilikuwa na safari zangu mwenzako umeniita hapa, kuna nini?
Ah, mimi kwa nataka nimekutia tu hapa nikuage. Kuna sema nataka niende hapo bondeni.
Hiyo sehemu ya bondeni sehemu gani? Na unaenda kwa nani?
Nilikwambia kuhusu yule polisi, kwa kaniita nikachukua kuna mzigo nikauchukua.
Mwasha ndugu yangu, hivi kwa nini unamwamini mtu kirahisi kiasi hicho? Yule polisi amekuita tu ghafla, unamwamini?
Sio kama ananitia kwake, ananiita tu hapo bondeni kuna mzigo wangu naenda kuchukua, alafu narudi.
Wana wa polisi mmeonana mara ngapi? Jibu ni mara moja tu. Hivi Mwasha, mtu umemuona tu mara moja, alafu tena siku hiyo unampenda, siku hiyo mmechati tu kwenye simu ndio kakwambia kwamba Mwasha ndugu yangu, mapenzi ya kwenye simu ya uongo. Akikuita ukuje kama na njama na mapolisi wenzake ukaenda kufanya kitu kibaya. Mwasha, mimi bado nakupenda ndugu yangu. Alafu kumbuka umetoka huko umefikia hapa. Haujafikia kwa babu wewe wala kwa shangazi mwingine kule juu. Wewe umekuja moja kwa moja umefikia hapa. Janga lolote likikupata huko nitalaumiwa mimi.
Namwamini, anaonekana ana tabia mbaya. Kiukweli tu. Yaani anaonekana mtu mwenye heshima zake, hana hizo yani.
Mwanaume gani lijali ambaye atakaweza kukuita njoo ukaenda akupe mzigo wake bila kuna yeye kutoa kitu? Sasa hivi ndugu yangu, nipe nikupe ndo habari ya mjini. Mwasha, usimpime mtu kwa kumwangalia usoni. Wengi sana waliharibu malengo yako kumwangalia tu mtu usoni, wakajua huyu ndo mtu muhimu kwetu. Saa mara moja tu ndugu yangu kama anavyosema, lakini kumbuka kifo hakina mara mbili. Hivi juzi tu hapa zako kuna mtu amefanya kitu, na huyo mtu nahisi unamjua. Kuna mzee fulani anakaa pale bondeni anaanguangua minazi aitwa Mzee Mashaka.
Aha, yule mzee pale bondeni.
Sasa mwenzako juzi kapigiwa simu na watu. Mzee Mashaka tuletee nazi. Katoka mzee wa watu nge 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 nge. Huu mpaka kwenye nazi. Kufika kule kwa wale watu, kabwe mama, mautumbo nje nje pwi. Chukuliwa hela yake, chukuliwa nazi zake watu yeye kaacha mautumbo watu mzee Mashaka kachomwa visu, mzee Mashaka watu Kufika kule tena wenye masimu makubwa chukua video, mimi ndugu yako takalo unavyojua na kiswaswadu. Sijaambulia hata kupiga picha. Ila mwache ndugu yangu, dunia imebadilika. Dunia imebadilika. Watu sasa hivi wanafanya mambo mabaya, mambo ya ajabu ajabu watu wanafanyiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa ndugu yangu, sio kwamba nakwambia maneno yako ukaona nakutisha, ukaona nakukataza. Hapana, nimeshuhudia. Ndio maana mwenza kunaogopa.
Sawa dada, nimekusikia, lakini niruhusu tu mara moja, naenda narudi sasa hivi.
Sawa bana, mimi siwezi kukukataza kwa sababu sasa hivi mtu mzima. Wewe nenda na mimi mwenyewe nitatoka. Kama ukirudi utanikuta haya, usiponikuta utaingia ndani.
Haya basi narudi sasa hivi, nisubiri kama vipi. Hapo hapo.
Haya. Umenikumbuka leo. Kwa hiyo leo ndio umenikumbuka.
Wewe acha. Alafu angalia sasa. Sema ndo kisicho riziki ya kiriki.
Kwa nini?
Mimi nimetoka nyumbani hapo nikapiga pia mizunguko yangu, nikapitia shambani kwa babu kule Kiameni kule. Pita kule bwana, nikasema ngoja nichukue madafu, nikachuma madafu yangu, nikafua, nikala pale pale. Sasa nikasema dafu moja ngoja nimbebee dada yangu kipenzi, nimpelekee, nipitie nyumbani pale. Nimefika hapo njiani hapo sasa nimekutana na Hassan Panzi. Hassan Panzi bwana mpuuzi kweli bwana. Ile dafu sio kanipokanya akakimbia nalo.
Wewe uko na nia ya kuletea. Laiti ungekuwa na nia ya kuletea, ungeletea, ungefanya juu chini mpaka uniletee.
Amna dada, mimi nilikuwa na nia kabisa, nia yangu nimpelekee dada yangu ile dafu kwa sababu anapenda madafu. Lakini yule ana masiara ya kipumbavu. Tena mimi muda mwingine paka nakasirikia, nanuniana naye kabisa masiara yake. Yaani kama utani, lakini utani mwingine wa kijinga.
Alafu kweli kuna siku nilikuta yani bibi watu wanapita sio ndio wamezoeana kampushi hivi na ambayo bibi mpaka chini. Wewe sana leo iliniuma.
Vipi lakini mazingira ya nyumbani hapa yako sawa?
Hapa salama tu, tunamshukuru Mungu. Alafu niko na Mwasha, najua amekuja.
Yuko
hayupo.
Mwasha bwana, Mwasha yupo. Sasa kaenda wapi sasa?
Katoka. Niko naye siku kama kaja jana, kaja jana.
Kaka yake. Vipi?
Jamani, kizwanda chetu iko dada yangu kipenzi, kipenzi cha babu. Bwana kafanya kama kang'aa.
Yaani hata mimi mwenyewe sasa hivi naonekana mweusi.
Eti
maana la kanishinda sana.
maji ya mjini hayo.
Naona mmetulia hapo wenyewe.
Yaani hapa tumekaa tunakuzungumzia, hakuna mtu mwingine yote. Yaani story ni wewe tu, hakuna mwingine.
Mnanijadili kwa hele au kwa shari?
Sasa sisi dada yetu sisi tukuzungumzie kwa mabaya kweli? Sisi tukuzungumzia kwa wema. Vipi lakini? Wewe umeenda kwa babu wewe?
Nimeenda jana.
Wewe chakulinga. Sasa ingine mwenzetu hata kuku kachinjiwa. Sisi kila siku tunaenda dafu hatuchumi pale.
Sasa je, mimi kipenzi chake kanichinjia.
Umeona? Afu mimi kanidanganya.
Sie pale kila siku tunaenda pale, lakini sio kuku. Dafu hata akiuchukua unachukua kilazima.
Ndio hivyo ishakuja kipenzi chake tena.
Umekonda dadangu vipi?
Nafanya diet, nagombania umisi.
Jamani, mimi sisi ndo mambo ya video tena hayo.
So diet tupu. Mwambie na mambo shangazi uko nakufanyia. Kaja hapa kalalamikia. Kanipeleka chuo. Mimi narudi nyumbani muda mwingine chakula sikuti. So wewe.
Lakini dada, kuishi na mtu yoyote unamuona tofauti na kuishi na baba yako na mama yako. Yaani hivyo vitu vya kawaida tu, ili mradi kama yeye anakufanyia mahitaji yanayohitajika amekupeleka chuo, yaani jambo la kumshukuru. Wewe una familia yetu sisi hatujasoma. Umechukuliwa wewe umepelekwa ukasome. Soma dada, hiyo nafasi utakuja kuijutia. Sisi tushafeli. Inakuya kwa minazi tu huko naangusha madafu, kazi yangu ndio imeisha. Dada unamuona hapa yuko nyumbani. Mtu wa kupika, kula, kulala. Lakini soma uje kutuokoa.
Niwaambia mimi. Nimewambia yote hayo naongea kaka. Ila huyu namwaminia. Namwamini. Sikaja mara moja tu likizo atarudi huyu. Kapambane ndugu yangu je kutuokoa sie.
Nataka hela yangu.
Sasa kwani mimi si nimeshakueleza jamani? Eh? Kwani unataka kuwa sio mwelewa? Sasa hata ukinidai sasa hivi hapa naitaka hela yangu mimi nitaitoa wapi?
Unajua unazidi kunionea sana. Na unapenda sana kunionea wewe mume wangu. Wewe mwenyewe ndani umesitisha kabisa kuacha hela matumizi siku hizi. Na tena bado mimi nimeenda nyumbani nimepewa hela hizo hizo na unakuja unazichukua. Mimi nataka hela yangu.
Sasa wewe ulitakiwa uanze kuuliza, sio kulaumu. Umeona? Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi sasa hivi nafanya biashara ya kupasua mbao. Na ndio kule nilikoipeleka hela. Sio unanielewa? Tena mbao zenyewe za mnazi.
Mimi siwezi kuamini kwa sababu unachonifanyia sio kizuri. Ujue na mimi binadamu naumia na mambo yako na nimechoka mambo yako. Yaani hii ni mara ya mwisho na leo ni uongo wako siku ya mwisho. Usiponirudishia hela yangu mimi naondoka. Nimechoka. Kwa nini kila siku mimi? Kwa nini kila siku wewe? Yaani kila siku napiga kelele na wewe. Yaani hela yangu mundani isiporudi mimi naondoka.
Sikiliza nikwambie mke wangu, hapo ndo unapoanza kunipa mashaka. Yaani tatizo ni hii hela ambayo unaizungumzia au na mambo yako unataka uondoke ili wewe ndo kayatekeleze huko.
Kwa sababu ya hela yangu, kwa nini uniibie sasa?
Sasa kama tatizo hela, mimi nakwambia ukweli. Jana kama chenso kama ulikuwa unaisikia ile na unguruma, wale sisi tulikuwa tumeangusha minazi, tumechana mbao. Jana hatujamaliza hivi, tunatakiwa tukamalizie leo usiku tuzibebe mbao Tuzipeleke pale shule pale, sisi ndo tumepewa tenda ile. Sawa. Ule mzigo ukifika tu pale tunalipwa hela zetu na kuletea hela yako. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa juu ya hilo. Mimi kesho nakuletea hela yako.
Ndio, niletee hela yangu.
Jambo silimeisha. Sasa utaondoka tena hapo?
Ukiniletea hela yangu siondoki.
Sasa nakupa bwana hapa. Unajua mke wangu wewe. Wewe ungejua mimi ninavyokupenda wewe. Yaani mimi nakupenda kiasi kwamba natamani muda wote. Hata niwe nakaa hivi nalala miguuni, yani unajua kama hivi. Wewe acha kusikiliza watu bwana. Hebu nikune kune ndevu bwana, mimi najisikia na nili hapo.
Unakaa tu hapo unafanya kazi ya kunidanganya danganya, kutoka hapo unaanza kuondoka ili urudi usiku. Na leo kurudi usiku leo sifungue mlango.
Kwanza leo nisifungue, nisiondoke kabisa.
Kweli.
Lakini nitaondoka kwa sababu ya kupeleka mbao.
Shaanza.
Sawa, mimi kama nisipoenda leo maana yake lako kesho upati. Nitaenda kesho kutwa ndo utapata. Ila kama unahitaji kesho upate lako, lazima leo tubebe zile mbao tuzipeleke kule.
Ushaanza hivyo.
Mimi wewe nakupenda kuliko unavyofikiria. Sema wewe mwenyewe ndo unakosea. Kitu kinachokusababisha wewe ukosee, unapenda sana kusikiliza maneno ya watu. Yaani maneno ya watu umeweka mbele, wakati wewe ulitakiwa unisikilize mimi mumeo.
Ujue wewe sema ndo hivyo tu. Na ndio maana mimi nakupenda kwa sababu ni kwamba una mawazo mazuri. Yaani sijui hata unakuwa magawa wapi tu, muda mwingine unapenda kunikera tu.
Hamna, wewe unapenda kusikiliza watu.
Shida sasa cha mno ni nini?
Wewe acha tu ndugu yangu. Story ndefu. Ila mimi ndugu yako ndo nishakufa.
Sawa, ila sasa kikubwa ambacho kinachokusumbua wewe, unasumbuliwa na maradhi gani? Sawa, umeenda hospitali uko unaharisha, lakini kitu kinachokusumbua hasa ni nini?
Mimi nilikuwa, yani kwanza hapo uliponikuta mimi hapa nimepona. Hapa mimi mzima. Nilikuwa naharisha, natapika hatari. Kama wewe uliwahi kusikia nyimbo ya Feruzi, kutapika mara 62 kwa wiki, sio uongo. Hivi hapa nikikohoa, yani hapa huku kuna bana, yani mbavu zinabana humo ndani kama kuna vitu vinataka kuvuka.
Sawa, umeenda hospitali uko unaharisha, lakini kitu kinachokusumbua hasa ni nini?
Ndugu yangu, mimi ni mwathirika, ila ningemjua mwanamke alioniambukiza, nikimjua kufichi mizungu, mimi namuua.
Mimi siwezi kukubaliana na hilo kwa sababu sio kila anaumwa kwamba ni mwathirika.
Hapana, unajua nilikuwa naharisha, natapika mpaka wakati mwingine nguvu zinaniishia kabisa. Ndipo nilipokwenda hospitali. Nilipofika kule wakapima vipimo vyote, na ndio nilipobainika kwamba nina ukosefu wa kinga ya mwili. Ila nikwambie kitu Mizugu, siwezi kuwa na roho ya kibinadamu kwa mtu ambaye yeye kaniua kwa makusudi, kimjua ama kumuhisi, ama zake ama zangu.
Sasa unamjuaje? Kwa sababu wewe umepita sehemu nyingi kweli kweli, hapa mji umeumaliza, umeuchafua, kila mwanamke umepita naye, watakuwa wameathirika wangapi?
Kwa kweli hapo nikikwambia nitakuogopea, sina yote naomuhisi.
Na mtu namuhisi tena, namuhisi kweli kweli, yule binti yule nani yule ambaye ulikuwa unanihadisia, sijawahi kumuona yule Maimuna, ulikuwa unanitajia jina la Maimuna. Yule binti toka ameingia ulisahau mambo yote, kila kitu ulikisahau.
Lakini mbona alikubali kwa haraka na kila kitu alikuwa amejirahisisha kwako? Kweli sasa hivi wanawake wako rahisi kweli kweli, lakini sio kwa urahisi ule kwa yule binti. Hebu jaribu kufikiria mara mbili katika sehemu hiyo.
Mizogo, wewe sasa ndio unanifungua macho, kwa sababu hata mimi nilivyokuwa na yule msichana sikuwa na mahusiano na mwanamke mwingine yoyote. Akili yangu, fikra zangu zote zilibaki kwake. Sasa yule msichana natangaza vita na yeye, ama zake ama zangu.